Na yeye alikuwa
Ai, alikuletea hadi panty.
Hii sipendangi.
Eh? So alikuwa anabuy zile tu kubwa kubwa eh?
Bana.
Eh. Okay.
Sasa hizi zote kuna kuhurumia.
Yes. Yes.
Alafu hizo nini?
Tunazichoma mbele ya kamera.
Ai.
Lakini wewe wacha niangalie. Hii. Hii ni ile tu kubwa hii.
Hmm?
Hii ilikuwa inakutoshea kweli?
Nakwambia
Kumbe hata hakuwa anajua size yako.
Alikuwa anajua saa ngapi.
Hi hi hi.
Hmm? Hadi wacha nileta pepa hizi ma watches tumeweka hapo ndani.
Eh, weka hapa. Hizi lazima tuchome. Mpaka socks.
Ziingie hapa mpaka socks.
Hata hujaivaa.
Sasa unavaa aje hizo nini? Ile unaona mtu ana
Mr. Paul.
Yes.
Sijui kama
Paul, weka hizi vitu hapa ndani.
zako uko nazo. Tukitoka hapa tunaenda kuzichoma zote.
Before this, eh? Before this.
Yes.
Si kwanza tuombe tu kwanza tukatanishe hii kitu.
Tuombe.
You know there is always
Ehe. Acha nikupee mic.
inaitangwa the circle of okay, kuna kitu inaitangwa circle of poverty. I want to use an analogy, eh? Kitu inaitwa analogy.
Yes. Yes.
There is a vicious circle of poverty. Yenye wanasemanga nitakulipa mshahara kidogo. So kama venye wakoloni walikuwa wanafanya. Nikulipe pesa kidogo ndio wewe ukifanya kazi upate hii pesa tu ni ya hand to mouth.
Yes.
So unaona, hautawahi jisaidia kimaisha.
Yeah.
Hii pesa ikiisha inabidi urudi kwangu uniombe ndio upate kitu ya kukula. So unaona, so without me you are a dead person.
Yes. That's true.
So I want to use the same analogy to say this. Inaweza kuwa uliletewa kitu, si ndio?
Yes.
And this same thing yenye ililetwa ilikuwa ya kukubind. Wale watu wanaishi the pande za manyumbani, wachawi, if your farm is so productive, wanakujanga wanachimbia kitu kwa mchanga.
Yes.
Hii ikishapandwa hapo, your farm will not be productive like before. Utakuwa unapanda mimea inakauka, utakuwa unapanda mimea inakosa kumea. These are things that are happening. Umewekewa kitu kwa mlango yako, the moment you walk outside, unakanyaga hiyo kitu, unakuwa kiwete. These things are there and they exist. Inaweza kuwa ulipewa pesa, lakini this money came from the wrong hand. Ukishika hiyo pesa, mambo yako inaharibika. Somebody can borrow you money, na akikuomba pesa senior, for as long as imetoka kwako, maisha yako itaharibika. Same to this.
True.
This thing inaweza kuwa ulipewa,
Mtu anakubaiaje boxers wewe?
Bana.
but it was given with an intention.
Of all the things.
Hiyo ni ya kukufunga.
Of all the things.
Very bad.
It was given with an intention.
Hizi alikuwa ananifunga naye.
Kwa nafunga uzazi.
Bana.
Hebu mulika uone venye huyu madamu ana support Frederick. Ni ameshika hata simu ya life.
Yes. Ni director wangu sahi.
Congratulations madam. Mungu akubariki. Endelea kushikilia huyu mwanaume.
Yes.
Niko na yeye.
Uko na yeye na haubaduki. Si ndio? Na hata usibaduke. Paul, continue.
There are things that come into your, by the way, not everything that comes to your life that is meant to be a blessing. Sio kila kitu yenye nakujanga kwa maisha yako unapaswa kukubali.
Yes.
Kuna za kukataa, kuna za kuepuka na kuna za kukubali.
Ni kweli. Hey.
In fact, I advise you guys, never receive anything that you do not deserve. Before you take something, make sure you deserve it. Make sure you have earned that thing. Because I assure you, in this world, nothing is for free.
Yeah, that's true.
Nothing is for free. Huyo mwenye anakupatia kwa uwazi hivi, ako na malengo na maoni yake. Kuna kile anataka. Hebu niambie, what is that reason? What is that reason that inaweza fanya upelekee mtu kitu bure kama huyo mtu reason, utafuta hii.
Oh, Mike.
I have your mic.
Oh. Kwa natafuta mic.
No, I have to.
Oh. Nimefikiria nimeweka hapo ndani.
Okay. So I was saying this. Hakuna mtu anaweza kupea kitu bure bila sababu.
Mama, wachana naye.
Bila sababu. For me to give you something, you must have deserved it or I owe you something. So unaona? Mbona nikuletee kitu tu bure? Lazima nilikuja na maoni, lazima nilikuja na plans.
So I don't know if I'm supposed to pray kama hayuko. He's supposed to be here.
He is coming. Wacha aongee na simu amalize.
Yeah, let him speak with the phone and come. So guys, I want to pass a moral lesson. And if I'm supposed to explain, let me give you a real life experience. There is this guy that was a guy that was working in town. I will not use the specific areas.
Ukichukua hiyo itakata live.
I will not use the specific areas, but I will be just be general. Na ni vizuri sikiza hii story because I know it will change. It will change somebody here. This guy akafutwa kazi. Na kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kuendelea kusustain the city life, so unaelewa? Huku mjini ni gharama, pesa yako ndo inakukalisha huku. This guy had to go reserve, si ndio? Wakati anaenda reserve, bibi yake ni mjamzito na wana mtoto mdogo. So unaona? So the guy ako na pressure. Nitafanya nini? Sorry. Nitafanya nini ndio niweze kujikimu kimaisha? Nitafanya nini ndio familia yangu iridhike? Guys, I'm giving you this story so that you can take the moral lesson. Sio story tu nawapea. This guy imebidi ameanza kupiga vibarua huko cause atafanya nini? Si familia lazima ikule. But unfortunately the wife alikuwa amezoea kupewa pesa mingi. Akaanza kupewa kidogo. The wife akaanza kukosana na mzee. Anamwambia mimi pesa unaniletea hapana, mimi huko uniweke kwa maisha hii. Bibi hawezi enda kujitafutia, mimba ni kubwa. The wife is complaining. So the guy akalazimika kwenda mjini tena aone kama atapata namna, na akapatana na brother yake mwenye alikuwa amepotelea mjini, si unaona? But this guy was doing something that was not legit. Umenielewa? So after 2 months the guy kakuwa anatuma pesa nyumbani, but pesa anatuma mzuri, si unaona? Ni kazi gani hiyo unaenda mjini unafanya within 2 months you can send a good amount nyumbani? Uongo.
Uongo.
So within the third month the guy akakufa. Sijui kama mnanipata. The guy died, and after he died akazikwa na wakwe ni wora. So Kikuyu anasemanga hivyo, ukikufa umesaidika, yani umesaulika na maisha lazima itaendelea. Bibi amewachwa, ana la kufanya, ana la kutenda. Na hapo ndo utajua watu venye wanakuanga. Akatengwa. Si unaona? Baada ya kutengwa akaachwa na familia. Anyway, wacha nikate story. Let the story be short. Later on watoto ilibidi wameacha shule cause it was a boy and a girl. The small one was a boy. The unborn baby was a girl mwenye alikuja kuzaliwa baadaye. Si unaona? The kijana akaenda in town after reaching a teenager, si ndio? Cause uncle yake alimkujia.
Yes.
Si unaona? After kumkujia uncle yake akamuinitiate into the crime life.
Yes.
Si unaona? Mama yake ndio alimpeana cause aliruhusu aende, si ndio? Mama yake kuachwa kijijini, bado unajua kijana hawezi kuwa in a position to send money. Chief wa hiyo area akataka huyo msichana na akakuwa akisaidia hii familia, and because the mother was too blind akaanza kuchukua vitu za chief bila kuquestion. So my moral lesson is this one, because the story inaenda up hivi: kijana amekuwa gaidi, ameenda amefanya ukora, aliuliwa. Point noted. Msichana, mama amekula vitu za chief bila kufikiria mpaka wamejengewa nyumba. Sasa chief amekuja amesema nipewe msichana wangu sana, nipewe msichana, kama sivyo nirudishiwe chote kenye mshawaitumia. Atatoa wapi? My moral lesson: never take anything that you do not deserve. Hiyo ni pande ya msichana.
In the form of a gift.
In form of a gift, never ever. And you as a parent, always make sure, or you as a person, before you make a decision, be sure of the consequences. Huyu mama angepambana na kijana yake huko kwa kijiji, kijana yake angebaki kuwa mkulima. The boy could have been a better fashion akiwa around some proper guidance, si ndio? But since aliachiliwa aende akue na tabia za kimjini which akufuatilia mahali bwana yake alienda akakufia, hakutaka kujua. So the same case here, senior, you cannot watch Freddy akienda kuangamia because of things that were sent to him to bind him.
Hautaangamia juu ya kitu yenye ulitumiwa mtu aishi kuongea vibaya kukuhusu.
Juu ya kitu ambayo alikutumia.
Do away with it.
Hata hiyo pesa yenye I think alituma, I can tell my fans turudishie huyo mwanamke pesa yake.
Na senior,
Kwa sababu let me tell you one thing, eh? Kuna mtu anaweza kufanyia kitu aishi kukukunia. Very bad.
That is bad indeed.
Because of supporting Mr. Paul. Mpaka hii nyumba ambayo nimekutafutia, wanasema sijakutafutia.
Imejileta ama imetoka wapi?
Watu wako na roho ya unyama. Unasikia roho mbaya? Juu mtu alipatia Frederick hizi maguo hapa hata sielewi.
Of all the things ni boxer peke yake aliona.
Sasa akaona hiyo sasa ndio ataishi sasa kukukunia nayo kwa kichwa. Ndio huyu msichana akasirike. That is the target. Is that not the target?
By the way, by the way, by the way, by the way.
Anataka huyu tu msichana kukuchukia.
Na si alisema wakati walikuwa wanaongea na Nanisi anaongea hivyo ati hakuna msichana mwenye atavumilia hiyo
Hiyo aibu.
hiyo nini mambo yote kwa iko kwa nini?
That is the target.
Si aliongea hivyo. So wakiongea wanaongea ndio msichana afanye nini? Msichana aende nibaki pale.
Wanataka tuache.
Yeye bado anangoja 20 years ndio nikuwe bwana yake.
Imagine.
Very stupid.
Mtu ambaye hata huyu mzungu alimkula hapa Christmas, alienda wapi? Si alikuwa na posti akiwa kwa Airbnb akigongwa na mzungu.
Si ndio?
Mwanamke ambaye anajifanya ameokoka na tabia ni
Hakuna kuokoka. Wao ndio wanajua wale watu wenye wanaokoka. Unaona wakiongea wao ndio wanaona yeye ni personal assistant ya Mungu. Yeye anaambia Mungu laani huyu, fanyia huyu hivi, bariki huyu na fanye nini na nini.
wamekuwa church.
Unaona?
This, Mr. Fred na Mr. Acheni niwasaidie kidogo. Faith without action is dead. Naomba msikize vizuri. Faith without action is dead.
Very bad.
And you should not mention the name of your Lord in vain, si ndio? Unasema umeokoka. But what are you doing to show that you are a Christian? Christianity is not just about a name. It is about actions.
True.
Nimeokota 500 chini. What should I do as a Christian? CRE ilituambia sijui atipeleka kwa chief ulize nani. Okay.
As a Christian.
As a Christian, if I may ask, what can you do with that 500?
Hey. Hey.
If I'm not wrong, haujaibia mtu, si ndio? Umechukua 500 chini, si ndio? But the moment you meet a neighbor, yani you meet a neighbor, who is your neighbor? Somebody who is in need, si ndio?
Yes.
Very bad.
The moment you meet a neighbor, someone who is in need, usikuwe na upungufu wa kutaka kutenda wema. Remember, hii pesa imekuja yenyewe, si ndio? Not unless umeona mwenye ameangusha, you have the right ya kumpea.
Focus.
You have the right ya kumpea juu umeona ameangusha, but you saw nobody ameangusha na umeipata chini, si ndio? You came to that direction with a purpose. Au kuwa umepotea. You came towards that way with a purpose. Something was pulling you towards that direction. Maybe ulikuwa umelala njaa. Mungu anasema ndege wa angani hawalimi na wapalilii, lakini wanakula kila siku. Everything that happens happens with a reason. So the moral lesson of our story today, guys, the moral lesson of our story, never take anything that you don't deserve. And before you make a decision, make sure that the decision you're making is appropriate. Because anything you do in this life has got consequences. And they are either positive or negative. Nikifanya hivi, I will end up there. If I do this, I will end up there. The only trouble that we have in this life, it's dignity. People wame compromise. What is dignity? What is dignity? You call yourself a Christian. Do you live as a Christian? If I'm a Christian, I'm supposed to step up and live accordingly with the expectations of a Christian. Because in every, inaitangwa aje, Mtu akiwa kanisa, there are this hizi venye unasema anaenda classes. Inaitwaje? Every church iko na jinsi wanafanya mambo yao. The way Salvation Army inacarry mambo yake, it is not the same way as Catholic.
Yes.
Classes zao, it's all about serving God and how you should serve God. But wamezi approach in their own ways. So I was trying to say this: if you have dignity, sindio, you are supposed to live accordingly to the positive virtues of the society. Samaki mkunje angali mbichi. Hatukatai, tumekupata ukiwa mtu mzima.
Si unasikia kuna kitu nimesikia kwa hiyo group ya Illuminati.
Yes.
Hiyo group ya Illuminati ilifomiwa hiyo. Unasikia kitu wenye wanasema? Hata wametabiri kifo yangu. Hata nifana amenipigia simu. So wametabiri kifo yangu.
Unakufa saa ngapi?
Unasikia? Wameanza mpaka kutabiri kifo.
Kwa nini hakutabiri mimi sitakuwa bwana yake?
Ni hao watu, unajua hiyo group imejua wachawi wote. Wachawi wote ndio wako kwa ile group. Unaona?
Yeah.
Saa hii unasikia wanasema aje? Nifana amenipigia simu nikatoka nje. Ati wametabiri kifo yangu, sifikisi mwezi wa 5.
Siwangoje.
Unasikia? Those are the people. Mtu anafika pahali. Hiyo si ni uchawi imemuingia.
Hiyo ni uchawi ime
Najua sasa wako kwa mganga wao.
Uchawi to the highest order.
Ati ametabiri kifo. Huyo ni mtu ako kwa hii dunia na anajifanya anafanya kazi ya Mungu.
Na yeye anataka aishi na watu wao waishi.
Mtu anatabiri kifo. Hao ndio watu ambao wako kwa hiyo group. Nasikianga watu wachawi, wale watu wa wivu, jealous people. Those are the
Kwani nini inamrudishanga hapa Kenya kila siku kila siku? Si anaendanga zile mafuta za kujibleach pale pale nini?
Hata hiyo kazi wewe si ulisikia hakusomea.
Si aliniambia mwenyewe.
Ai.
Si mimi aliniambia alinunua hizo, hata huwa nini, hata huwa nini patient.
Kama mtu kazi ni yeye ni nurse Norway na hakusomea hiyo kazi. Sio ni mafuta hii tuliletewa hapa. Alienda akaguza huyo boss. Naweza kupea hii kitu.
Mwenye alimconnect na hiyo hivi alifanyiwa hivi. Mwenye alimtoa huko akampeleka huko.
Ati?
Very bad.
Hayuko. Ako wapi?
Mtu kazi hajasomea na ako kazi. Nini hawezi fanya?
Hey. Unaona?
Niulize, ati umesema ni nurse?
Ha?
Umesema ni nurse?
Ati yenye hajasomea.
Mtu ambaye mpaka wazazi wake hawaongeleshani, wanamchukia.
Ni waliongea, walikuja kuongea. Unaona huyu miaka mingi sana.
Ilikuwa miaka ngapi?
Juu ya baba yake sijui kukula 200, sijui pesa alituma pale pesa ngapi.
Mpaka sister yake.
Wacha sister. Mama yake na baba yake wenye walimzaa wako wanaongea. Lakini vile nilikuja kwa maisha yake mimi nilimwambia there is nothing we can do kama wewe yuko in good term na wazazi wa.
Ni kweli.
Na nilihakikisha na akaenda huko wakaongea. Saa hii wanao watu wanaongea. Mimi nilimwambia hata unipee nini hapa. Na wazazi wako pale wako pale na hauongei, hata alikuwa amewablock wote, hakuwa hata na namba za wengine. Mabrothers zao, nini, ako na mabrothers wako hapa hapa Thika. Unaona? Section 9 pale. Hawakuwa wanaongeleshana. Hakuna mtu ana nini, alikuwa anaongea na msichana wake nini, sister yake mmoja ako pale Kamulu mahali inaitwa Kantafu. Huyu peke yake. Hao wengine wote, hata huyu mwenye hapa Witeithie hapa wako wanaongeleshana. Huyu nini last born.
Kwa nini mtu anachukiwa na watu wao? Si ni tabia zake.
Eh?
Ukiona unachukiwa na watu wa kwenyu,
Sasa hivi wanaweza ongea hivyo juu yangu. Haoni hiyo yenye nimefanya kwa maisha yake.
inamaanisha ni tabia zake. No wonder I was questioning dignity. No wonder I was questioning dignity. How are you brought up? Sisi tujui umelelewa aje. But do not let your weaknesses make people judge you. Because you expose yourself so much, unajiaibisha juu tu ya kitu moja, kutojiheshimu.
Yes.
Unajiaibisha juu ya kutojiheshimu. If only your dignity ilikuwa juu kidogo, or whatever case that you consider being right, because I don't think whatever that you do, hata wewe mwenyewe una feeling that you are doing right.
Only that you don't care and you are ignorant. But the world will judge you. No matter who you are, no matter what you do, no matter how much you earn, we will always question what is right. We don't care. We don't care about what you think. What matters is what is right. Because you as yourself, you have your own personal thought. But us as the community, we have what we consider being right. Like respecting yourself. Kwa sababu DCI Fred, if you respect yourself, we respect you too. Because you have shown us who you are. Nobody can be led by a blind person. Nyi wote mtatumbukia kwa shimo.
Yes.
Lakini kama unaona mbele and you are focused. If Madam Sarah here alijua wewe ni mpumbavu na mjinga, hivyo venye unaitwa sijui masuruari, angekuwa hapa. But because she has seen there is no masuruari here, ni mtu anakuharibia jina. In fact, the masuruari is the vice versa.
Yes.
You are not the masuruari. The one who mentioned the masuruari is the masuruari.
Na hii masuruali vile alimpea nini, alimpea mimba akapata watoto. Ye badala ya kuona watoto, ye akaona pesa. Akaona hao watoto ni pesa. Unaona?
Very, very bad.
Watoto wanalia kwa kichwa yake kila every now and then. Ngiau, ngiau, ngiau. Watoto wanalia kwa kichwa yake. Unaona? Akiona hivyo anasema sasa hawa watoto wa nini walikuwa wapi? Anaona tu senior, juu senior amekuwa close na mimi sana. Kwa nini senior hakumtetea nini kwangu?
Na by the way, unajua hao watu bila kutaja Senior Dave ama Freddy hawezi pata views.
So wanapata wapi?
Bila kutaja Senior Dave hawawezi pata views. Hawawezi.
You are the king.
You see, you see, you see?
Look at me.
I was speaking about respecting yourself.
Wache kunitaja.
No, wacha hivyo.
Wacha kunitaja.
You know, you are the king of YouTube.
Hebu tufanye hivi, hebu tufanye hivi. A very simple challenge, guys. A very simple challenge. Si ndio?
Wape.
A very simple challenge. Aha, we are the world. Si ndio? Si hapa Kenya, si Tanzania, sio East Africa, sio Africa, ni dunia mzima, sivyo? Everybody from every corner of this world is watching us. I want to pass a very simple channel.
Very bad.
We are open-minded. Si ndio? And we have common sense na tuko na we have brains. That's what I mean. Si ndio? You have the right of having a channel, each and every person, right? You have the right of having a channel, he has the right of having a channel, and she also does have the right of having her own channel, si ndio?
Yes.
But how about this? Wewe post masuruari zako, wewe post masuruari zako. Do you get me? Kila mtu apost vitu zake. Kila mtu afocus na vitu zake. Mtakulania wapi? Mtagwaruzana wapi? You two are very parallel, is it parallel lines? Wewe unaenda hivi, huyu mwingine anaenda hivi. Mtaipatania wapi? Post mambo yako, huyu mwingine apost mambo yake. Must you analyze this ndio uanze kutoa makosa?
Kwani Wako na vitu, wako na vichwa za kufikiria.
Why are you judging? Now prove to us that you have brains.
Wewe nikuulize, huyu Masai girl ni msichana ambaye wewe unajua venye saa hii ameingia into those drug addict. Huyu kijana uliona alimsaidia na nini?
Sikumkula.
Actually, the only thing, Let us be positive, by the way.
Ni kumkula.
Nobody is meaning to be offensive here. Let us be very positive and very true. Wanasema nafanya kazi club, which is very true. Wewe ndio ulinitafutia hiyo connection and I work there, si ndio? Because for the meantime mimi nataka kujitegemea and I'm just trying to be independent. Mimi sitaketi chini nianze kuwa kama Masai girl ati nitapewa shilingi 2 ndio niongee uongo.
Yes.
Si unaona?
Yes.
I must be, furthermore, I'm a guy and the world doesn't care if I make it or I don't make it. Si ndio? Nikikufa nitazikwa na nitasahaulika. I must do anything to make me live a better life, si ndio? For as long as sijaibia mtu, sijaua mtu, sijanyonga mtu, I am doing, yani nakula hii. Naona hii jasho yangu. For as long as nakula jasho yangu. Huyu msichana aulizwe, si kwa ubaya. Maisha yake ni ya klabu ama si ya klabu? Aongee ukweli.
Wanaenda mpaka kwa Mosiria. Na Mosiria ukimwangalia TikTok anakuanga tu kwa street akisema saidieni, saidieni. Wanaenda kwa ofisi yake kumwambia Ati sasa tuko na shida juu huyu anafanya kazi akisaidia watu.
Wakati alikupigia simu, Wakati alikupigia simu alikuambia aje?
Siri hata alistuka. Aliniambia kwa ni hao vijana walikuwa na wazimu.
Okay, issue ni gani? Issue
Mosiria was shocked. Mpaka alinipigia, bro. Is my friend. Akaniuliza. Niko na namba yake hapa. Akaniuliza, kwani hao vijana umefanya nini na wao? Nikamwambia kijana nilikuwa nimepea kazi. Nikamata ako na tamaa. Kila msichana nikiform group ako pale kwa inbox ya mademu. Tenitumia 200, sina kitu ya
Amewahi tongoza hadi huyu Debi. Unaona huyu Debi before akuje hapa. Kuna messages mingi zake zale alikuwa anatongoza huyu Debi. Ametongoza kila mtu.
Kila mtu. Hata najua ni vile tu huyu master wao huyu hawezi ongea.
Ametongoza hadi Malaika. Malaika kwani ametongoza Malaika mara ngapi? Haki ya Mungu.
Na hata huyu akaniambia Malaika ameniambia.
Sisemi, Malaika mwenyewe akasema.
Hiyo ndio inakuwa kazi yake. Mimi nikamwambia hautakuja kutarnish my brand na kuingaingia tu box utafanya hata mafans wanashindwa.
Kwani huku ni kwa kunini?
Kwani Huku nini? Nikamwambia mimi hiyo ujinga sitaki. Venye nilimwambia hivyo. Kitu alifanya ni nini? Akaanza kutafuta Peter 254.